Kila siku alikuwa ananiuliza lini. Kila nikienda nasema tunajua rais ashaagiza, wewe waziri lini? Mbunge wa hapa, mbunge wa hapa mjini. Bahati mbaya leo hayuko hapa kwa sababu kamati za bunge zinaendelea. Alikuwa haachi nipumue, kwa sababu lazima niwe na majibu lini, kila siku lini. Lakini sio yeye tu, wabunge wote wa mkoa wa Lindi. Kwa mfano Mheshimiwa Nape Nnauye, kila akiona brother, vipi, rais wetu ameshaagiza, wewe lini unapeleka? Wananchi wetu wanauliza lini, na wote wanasema kijengwe tu popote, lakini kikae hapa Lindi. Sasa mbunge mwingine wa Lindi ni waziri mkuu, yeye haniulizi lini, akiniangalia tu najua anauliza lini. Kwa kila nikimwona mheshimiwa waziri mkuu nasema sasa nitajielezaje lini lini? Leo nakuja kutangaza rasmi kwamba kwa taratibu za kisheria na kikanuni za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambacho kimepewa kazi ya kujenga kampasi yake hapa, taratibu za kisheria zimekamilika, government notice imeshatoka, natangaza rasmi eneo hili sasa ni kampasi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.